Sifa kuu za mpinga Kristo sehemu ya pili. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema nyingine ya kujifunza neno lako. Tufunulie ukuu wako kupitia neno lako. Siku moja tushangilie kukombolewa kwetu, ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amina. Kabla ya kuanza somo, mafundisho yanayoenea hasa katika dini maarufu pamoja na wahubiri maarufu hayana mwelekeo wa kuokoa, bali yana mwelekeo wa kupoteza. Kama tulivyojifunza katika somo la kwanza la mpinga Kristo, tuliona sifa kuu tano ambapo mpinga Kristo alifunuliwa, lakini leo tutaangalia sifa zingine nne za mpinga Kristo jinsi zinavyofunuliwa kutoka katika neno la Mungu. Nikualike ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa masomo katika chaneli hii ili uweze kufuatilia, maana hakuna uzuru katika kupotea. Mungu akusaidie tunapoenda kujifunza ili uweze kuelewa ni kwa namna gani shetani anawapoteza watu na anawapoteza kupitia neno la Mungu hili hili ambalo wengi tunalitumia. Tuanze na sifa ya kwanza. Mpinga Kristo anachukua mamlaka ya kubadili sheria ya Mungu. Neno la Mungu linasema katika Danieli 7 mstari wa 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu. Neno kuazimu katika lugha ya Kiingereza anasema he will attempt, au kwa Biblia zingine huwa wanaandika he shall sink, naye ataazimu kubadili majira. Unabii huu kama majira na sheria, unabii huu kama ulivyotabiriwa ulitimia, na ni ushahidi usiopingika kuwa Roma hudai kuwa na mamlaka ya kubadili sheria ya Yehova. Wamebadili Sabato ya amri ya 4 na kuweka pumziko la siku nyingine au siku ya Jumapili au siku ya jua, yani Sunday. Katika katekisimu ya Wakatoliki tunaona kwamba waliondoa amri ya pili inayokataza ibada ya sanamu, kisha wakagawanya amri ya 10 kuwa 2 ili wabaki na idadi ya amri 10. Kanisa la Kikatoliki lilichukua falsafa ya kipagani na kuifanya kuwa msingi mkuu wa imani dhidi ya makafiri. Lilichukua miungu ya Kirumi ya Mungu kuwa na kuiweka katika kila kitu, hekalu la uungu, na kulifanya takatifu kwa mashahidi wote, na hivyo inasimama hata leo. Lilichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili ya Kikristo. Lilichukua Pasaka ya kipagani na kuifanya sikukuu tunayoisherehekea majira haya. Jua lilikuwa awali ya yote, ndiyo Mungu katika ulimwengu wa kipagani. Jua linalo wanaoliabudu katika saa hii kule Uajemi na nchi nyingine pia. Hivyo kanisa lingeonekana kusema tunza jina hilo la zamani la kipagani, yani Jumapili, litabaki likiwa limewekwa wakfu na kutakaswa. Na hivyo Jumapili ya wapagani iliyowekwa wakfu kwa Barda ilikuwa Jumapili ya Kikristo takatifu kwa Yesu. Soma kitabu cha William Lee Kildare, A Pascal Gaudium in the Catholic World, ukurasa wa 58, March 1894, lakini pia ukurasa wa 809 katika kitabu cha A Roman Catholic Weekly. Aidha, kanisa la Kikatoliki linawashangaa wa Protestanti kwani hawaitunzi amri ya 4, yaani siku ya saba ya uumbaji. Badala yake wanatunza siku katika kalenda ya Mrumi, yaani Gregorian kalenda. Kuhusiana na nyakati ambazo zilibadilishwa na Romani ni pamoja na kalenda, maana siku huanza katikati ya saa 6. Hapo ndipo katika kalenda ya Mrumi siku huwa inaanza. Hata katika saa zetu, angalia, inapofika saa 6 usiku ndipo majira huwa yanabadilika, yaani siku nyingine huwa inaanzia hapo, ambapo badala yake katika uumbaji Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sifa nyingine ya pili ya mpinga Kristo, mpinga Kristo lazima aungane na wafalme wa dunia.
Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na mnyama. Kufikia mwaka wa 2000 kulikuwa na zaidi ya ubalozi 170 kule Vatican, na pia kila mmoja wa mabalozi hao ni lazima awe wakati mmoja au mwingine amsujudie Papa katika tendo hili la ibada kwa kubusu pete yake. Na Vatican ndiyo jumuiya pekee ya kidini iliyo na kiti katika mikutano ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Unabii hufunua jumuiya ya kidini ya Vatican imeungana na wafalme wa dunia. Mataifa yote yanatekeleza sera za Vatican kwa kutumia nguvu za dola. Wanadamu wote watashurutishwa kutii mamlaka ya Roma kwa kuiabudu. Sifa nyingine ya tatu ya mpinga Kristo, mpinga Kristo anachukia Biblia na yeyote anayepokea ukweli wake. Neno la Mungu linasema, nao wakiisha kusikia mara moja, shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Marko sura ya 4 mstari wa 15. Kama wote tunavyojua, shetani anachukia neno la Mungu kwa sababu linafunua hila zake. Nasoma azimio lililotolewa mwaka 1229 BK na Baraza la Valencia linaweka Biblia kwenye orodha ya vitabu vilivyopigwa marufuku. Nukuu zifuatazo zinaonyesha jinsi shetani anavyochukia Biblia na kuipiga marufuku. Nukuu ya kwanza anasema, ujamaa wa kisayansi, ukomunisti, vyama vya Biblia, vyama na vyama vya kisiri, jamii. Anasema ujamaa wa kisayansi, ukomunisti, vyama vya kisiri, vyama vya Biblia, jamii hitilafu za aina hii lazima ziharibiwe kwa njia zote. Soma The Encyclical Quanta Cura issued by Pope Pius wa 9 Disemba 6 mwaka 1866. Biblia kitabu kilichokufa na kisicho na sauti. Hii utaipata kwenye kitabu cha Question Box ukurasa wa 67. Nukuu nyingine anasema ukweli halisi ni kwamba Biblia kama herufi zilizokufa huhitaji mtafsiri. Hii utaipata kwenye The Face of Millions ukurasa wa 155. Nukuu nyingine anasema Biblia haikukusudiwa kweli kuwa kitabu cha kiada cha dini ya Kikristo. Hii utaipata kwenye kitabu cha The Catholic Fact ukurasa wa 50. Anasema Wakristo tuweni makini sana. Wengi tunaamini kwamba pasipo kula na kunywa maisha hayapo, lakini njaa ya chakula si kitu. Iko njaa kubwa kuliko zote inayokuja kuwakumba wanadamu wote wanaoishi katika uso wa hii dunia, nayo ni njaa ya kukosa kulisikia neno la Mungu. Hosea anafunua hilo jambo kwamba iko njaa kubwa inayokuja ambapo wanadamu watakosa kuyasikia maneno ya Mungu. Watu wengi leo wanapuuzia neno la Mungu kana kwamba ni habari ambayo ipo kila siku. Ipo saa ambayo neno la Mungu hautaliona tena. Ipo saa ambayo neno la Mungu hautaliona tena. Hosea Amos 8 fungu la 11 anasema, angalia siku zinakuja, asema Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ni ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Yaani neno la Mungu ipo saa watu hawatalisikia tena. Anaendelea, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Ndugu yangu, ipo saa neno la Mungu utalitafuta hutaliona. Pesa unazitafuta unaziona na zitaendelea kuwepo, lakini neno la Mungu iko saa utalitafuta hutaliona. Jitaabisha na mambo ya kidunia, puuzia neno la Mungu, lakini Amos 8:11 ipo siku itatimia machoni pako, utalitafuta neno la Mungu wala hutaliona tena, na utakuwa umepotea na hakuna atakaye kuokoa. Nunueni Biblia, maana muda si mrefu hatutaziona tena. Wale wanaofanya mazoea mfano ya kutumia Biblia za kwenye simu hawajanunua Biblia zinazoonekana, ipo siku neno la Mungu hawataliona tena. Unakuta mtu anamiliki simu ya zaidi ya 100,000, lakini Biblia ya shilingi 20,000 hawezi akawa nayo. Hayo ni makosa ambayo ipo siku utayalipia, utayagharimikia, kwa sababu ipo saa ambayo neno la Mungu hutaendelea kuliona tena. Sifa nyingine ya mwisho ya mpinga Kristo anasema, mpinga Kristo hutumia mafumbo ya giza, yaani mafumbo ya kuzimu. Neno la Mungu linasema katika Danieli 8 mstari wa 33 anasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. Imesema tena na tena kwamba Vatican kumekuwa ni sehemu pekee duniani ambapo kuzimu hutukuzwa na kuwekwa wazi mbele ya watu ili ikubalike. Nayo huchanganya upagani na Ukristo ili kudhibitisha jambo hili. Anasema msalaba ambao ni ishara ya mateso au mauti, ambao hutumika ukiwa na mwokozi aliyekufa. Vatican pamoja na kanisa na shetani hutumia msalaba uliogeuzwa, yaani kichwa chini miguu juu, au msalaba aliotesewa Mtume Petro. Msalaba huwekwa katika taasisi nyingi za kishetani. Msalaba huwekwa katika taasisi nyingi za kishetani, lakini pia tazama hata katika vilabu vya mpira, mashirika, wasanii pia huvaa cheni za misalaba kuashiria wako chini ya mamlaka ya Rumi. Tazama pia vikundi kama Metallica, Slayer, Black Sabbath pamoja na Marilyn Manson, navyo pia hutumia huu msalaba kama ishara ya kuonyesha wako chini ya mamlaka ya Rumi. Sifa nyingine ya mpinga Kristo, mpinga Kristo hutangaza kwamba Kristo hajaja katika mwili, na hili ni kosa kubwa ambalo wahubiri wengi maarufu huwa wanalifanya. Neno la Mungu linasema, Yohana anasema katika waraka wa kwanza Yohana 4 fungu la 3 anasema, na kila roho isiyomkiri Kristo haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Waraka wa pili wa Yohana 1 fungu la 7 anasema pia, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Yesu Kristo yuaja katika mwili. Wako wengi wanaofundisha kwamba Kristo hakuja katika mwili. Biblia inasema huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Biblia inatupa jibu katika Timotheo wa kwanza 3:16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Neno la Mungu linafunua kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili, kwa maana ya kwamba Kristo alikuja katika mwili. Lakini mafundisho ya mpinga Kristo popote utakapoyasikia, mengi hutangaza kwamba Kristo hajaja katika mwili. Mwaka 1854 Papa Pius wa 9 alitangaza kwamba Bikira Maria aliyebarikiwa kuliko wanawake wote alikuwa kuanzia pale mimba yake ilipotungwa kwa neema, kwa namna moja au nyingine. Anasema kwamba kwa maana moja au nyingine, fursa ya Mwenyezi Mungu na kwa sifa ya wema wa Yesu Kristo Mwokozi, jamii ya wanadamu ililindwa kutoka katika imelindwa kutoka katika doa lolote la dhambi ya asili. Kwa maana nyingine hutangaza kwamba Kristo, kwamba Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, kwa maana ya kwamba hata kilichodhaliwa ambaye ni Kristo naye hakuwa na dhambi ya asili. Utasoma Piusi wa 4 Ineffabilis Deus ya mwaka 1854. Kutokana na fundisho hili, maana yake ni kwamba Yesu hakuja katika mwili wa asili wa Adamu baada ya kuanguka, na hivyo asingeweza kujaribiwa kuanguka dhambini kulingana na nguzo kuu ya fundisho la Kikatoliki ambalo ni Utatu Mtakatifu. Hivyo aliyesulubiwa msalabani ni kiini macho tu, ndiyo mpinga Kristo anavyohubiri katika mafundisho yake. Pambano Kuu sura ya 32 ukurasa wa 524 anasema, kosa lingine la hatari kubwa sana ni fundisho linalopinga uungu wa Kristo likidai kwamba kabla ya kuja ulimwenguni hakuwepo kamwe. Nadharia hii inapokelewa na kukubaliwa kwa upendo na kundi kubwa ambalo inajidai kuiamini Biblia. Fundisho hili haliwezi kuwaziwa na kuridhiwa bila kuwepo na ugeuzwaji mbaya sana wa maandiko. Fundisho hili halishushi tu mawazo ya wanadamu juu ya kazi ya ukombozi, bali hung'oa na kudhoofisha imani katika Biblia kama ufunuo kutokea kwa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, kutokuamini kwamba Kristo hakuja katika mwili ni miongoni mwa mafundisho ya mpinga Kristo, na popote unapoyasikia sifa hizi za mpinga Kristo zinapohubiriwa, Mungu akusaidie uzitambue na usiendelee kushikamana na mafundisho ambayo mwisho wake yatakupelekea kupotea katika jehanamu ya milele. Hakuna uzuri wa kupotea au kupotezwa. Maandiko yako wazi, maamuzi yapo moyoni mwako. Baba wa mbinguni akupe wepesi wa kuelewa, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.